And the rush often experienced at various transport termini has uncharacteristically, beg your pardon, decreased with less passengers boarding vehicles to travel upcountry. Now, a spot check here in Nairobi's largest bus terminal, the Country Bus Station, revealed that very few people were traveling with transport operators, saying that this year fewer number of passengers have been recorded compared to the same time last year. Fare prices have, however, gone up despite the low numbers, but apparently it's not only transport that has been affected this year. Traders at the same station insist that business has been rather slow, with the shooting prices of commodities acting as a deterrent for potential buyers.
Hapa Country Bus tumekosa gari, bei pia imepandishwa. Hatujui tukifika Kisumu tutaenda namna gani nyumbani, sababu pesa hakuna, bei ni juu. Tutafanya namna gani hii maisha tunaelekea?
Upande wa usafiri tukilinganisha na mwaka jana, usafiri uko chini kabisa. We don't know why. Ukiangalia upande kama gari kama hii Makamasta iko na masaa mawili tangu ikiingia hapa kwa kiwanja, bado ni wakati wa rush, abiria wapatikani kwa haraka. Shida hii ni gani? Tukiangalia upande wa shule, shule zafunguliwa mapema, bado hiyo naona hiyo kama ni hiyo ni effect. Tarehe 2, tarehe 3 shule zifunguliwe. Je, karo zatoka wapi? Usafiri pia una affect pia, 500 kwenda mpaka Mwingi, enyewe pesa iko juu, but inabidi magari zipandishe bei at least kidogo, tupate hela za kusomesha watoto wetu.
Kama mimi niko na mtoto alifanya 8, niko na wengine wale wanaendelea. Sasa ile hali ya kuweka wanafunzi waende shule tarehe 1, yani tarehe 9 tuseme mwezi moja, hiyo kwanza imechangia sana, na nikiangalia hata vile watu wanaenda nyumbani sio sasa, iko chini sana kuliko last year.
All right, let's now take